Na ukienda sasa google.com unaweza soma short courses free of charge. Unaweza soma computer, unaweza soma agriculture, unaweza soma human resource, unaweza soma procurement, unaweza soma accounting, unaweza soma kila kitu. So nilikuwa naomba tafadhali vijana wenzangu, pump ya CV, tumia nafasi ya free online courses. Na anajua coursera.com? Na anajua coursera.com hapa? Na anajua google.com? Na anajua udemy.com? We have free courses there, very short courses ambazo you can learn in 2 weeks. Imagine, 2 weeks unapata certificate yako, you can add another 2 weeks for another certificate, so that in case ukienda kutafuta kazi you have certificates kwa meza. Tumeelewana hivyo? Tumeelewana hivyo? Tafadhali vijana mtumie fursa ya free online courses.
Hawa mayouth ambayo wako hapo, ukiona vile wanaongea, it's not from their hearts. Hata kama vile wako kuongea ni ile uchungu ambaye wako nazo, ndio maana wanasema hivyo. Na kitu ingine nilikuwa nataka kuwaurge ya kwamba in case of anything ambayo inafanyika county level, kama KSG ambaye ndio pale ndio chamber ya all the youth of Isiolo, in case kutakuwa na kitu yoyote ambaye itafanyika, let's inform them. Na kama kuna kitu ambaye hawahitaji, pale ni nyumba yao, just sit down with them, ujue shida iko wapi, ndio hii mambo yote yenye mnaona leo hii haitapatikana.
Mnajiamini? So langu ni kusema moja, jina langu ni Margaret Kiogora na mimi ni mkurugenzi mkuu wa National Youth Council, ambayo hii ni institution ya kurepresent nyinyi wenyewe. Na kama umesikiza hii gumzo yote ya wakati wa Gen Z, National Youth Council imekuwa inatajatajwa. Mmesikia ama hamjasikia? Hiyo story itafika hapa. Imekuwa ikitajatajwa. Kwa nini? Kwa sababu hii ni institution yenye tunaomba iweze kurepresent nyinyi na ikuwe strengthened. Mnafaa muende election, mchague vijana wa kumrepresent, mpige kura nyinyi wenyewe, mung'ang'anie, mpige kura ndio kukuwe na hiyo council. Sasa tunamuuliza kwa sababu tunajua hapa kuna youth leaders, hapa kuna youth serving organization, hapa kuna university leaders. Tunataka mtupatie hayo maoni, ndio tukirudi kule tuseme hii National Youth Council inafaa kuwa hivi. Na ukumbuke inafaa kuwa na council members 22. Mpige siasa hapa, mpige siasa, mpige siasa, mchague kwa kila ward 1450 tukuwe na 8700. Kutoka hapo tuende kwa constituency tupate wengine 870, one lady one man. By the time mnafika kwa international tuko na youth 22. Nao 22 wanane mtakuwa mmechagua, na wengine wanane, watatu ni wanawake na moja ni nani? PWD.
Hii arena ya vijana, when we are talking of the youth space, I'm equating it with a supermarket because we all have different needs and we are all having some challenges. All those challenges, all those needs we have cannot be solved in only one way. That's why we have various opportunities from county government, from national government, from NGOs, from religious organizations, opportunities which will help the youth. So as the youth wenzenu wamesema hapa, it is your responsibilities. It is also your responsibilities to find out where these opportunities are and you grab them.
Vijana huko mbele kuna hope, msi lose hope, na tungependa kuwaeleza kwamba vile rais wetu alikuwa anasema, kazi ni kazi, ya barabara ni kazi, ya plumber ni kazi, na sisi watu wa Isiolo tumechukua hiyo jukumu.
Ningeomba Madam CEO National Youth Council, tangu tufanye uchaguzi hakuna uchaguzi ilifanyika, na unajua si mzuri tukuje tu wakati ya event kama hii tunaona NYC hapa na hakuna opportunity ikikuja hazifiki kwa vijana mashinani. So ile kitu mimi naomba opportunity itoke kutoka upande wa ofisi ya national, kwa sababu imekuwa devolved, irudi at least at the county level. Hapo pia kuwe na allocation, vijana at least waweze kupata empowerment through different programs.